Naam, karibu sana mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa stesheni Kaburi Moja, na mbele yangu mimi niko na Saidi wa Simba Sports Club. Tunakwenda kuzungumza husda kabisa ya kimichezo na burudani. Heri kabisa Side.
Heri kabisa.
Uzima upo lakini?
Nashukuru Mungu.
Simba Sports mnanawiri tu.
Masa inaendelea na timu tunayo, msimu ujao ni moto.
Eh?
Tumeanza na vikombe, tunamaliza na makombe yote.
Mmeanza na vikombe?
Tunamaliza na vikombe vyote.
Na utaka kumbe?
Yani sisi tunaitaka ligi ya NBC, tunaitaka FA, tunataka makombe yote ambayo Simba Sports Club tutashiriki. Uwezo tunao, wachezaji tunao, uongozi umetulia. Hivi sasa tunahitaji furaha tu wana Simba.
Bwana, zimesalia siku 10 kuelekea kwenye siku ya kilele cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kitu gani haswa ambacho mnakitarajia kwa pengine kikawe cha tofauti kidogo, tofauti na misimu kadhaa hapo nyuma?
Mimi niwaambie wana Simba wote duniani kote na Tanzania kwa ujumla, tukutane Ngorongoro. Ngorongoro hatuna jambo dogo. Sisi kama Simba Sports Club tunapoanza ligi, dunia nzima inajua ligi imeanza, na tunapokuwa kwenye tamasha la Simba Day, Tanzania nzima na duniani wanajua Simba tumeanza. Ukiangalia hata hii paredi tuliyolifanya kwenye vyombo vya habari duniani vimeripoti kwamba ni paredi la tatu, ukiweka Arsenali waliochukua ubingwa, ukiweka Real Madrid, si ndio? Ukija kutoka na vilabu vingine vyote vya timu za taifa unaifuata ni Simba Sports Club. Tumefanya paredi la ndani ya masaa mawili matatu, watu wameitika kama vile.
Kuna wengine wamefanya paredi?
Kwa mimi Wengine wamefanya matembezi.
Matembezi.
Kuna paredi na matembezi.
Hapo tofauti uko wapi hapo?
Unatembeza nini? Yani unatembelea nini? Unakodi basi kutoka Uganda uje utembee nalo. Sisi tumenunua basi. Kwanza unakuja kuenjoy kuliona kombe la FA, kombe kubwa Tanzania lenye timu 95. Baada ya hapo unakuja kuliona basi la bilioni 1.7 lililoletwa na mzabuni wetu Jayrutty. Sisi tuwaambie wana Simba tulienjoy sana kwenye paredi letu kwa sababu tulikuwa na mambo mengi. Cha pili, unakwenda sehemu unachimba dawa. Yani ilikuwa ina event nyingi ambazo zilikuwa inaleta morali na wana Simba walienjoy.
Yani paredi lenu lilikuwa lina sehemu
ya kuchimba dawa. Yani unatoka sehemu gani unakwenda sehemu gani. Maana ya paredi ni matembezi marefu yenye kuonesha msimamo gani unafanya. Hata ukiliangalia kwa nini tumepata nafasi ya tatu, hakuna paredi duniani ambayo linaenda sehemu linachimba dawa. Sasa sisi tumepata paredi ambayo lilitembea kufika sehemu mna enjoy kidogo, baadhi yao wanaenda kuchimba dawa kidogo, baadaye mnaendelea na paredi lenu na mpaka mwisho wa kilele la paredi mlipoandaa.
Raha ya safari ukianzia point A ni lazima pawe na mapumziko ambako atakuwa ni point B, kisha safari iweze kuendelea. Pasi na shaka mahali ambako pa kupumzikia tunakwenda kupata chakula kidogo, tunachimba dawa kama ambavyo umesema, ninanukuu vile wewe ambavyo umesema. Ni pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Mmepita kote, mmepita Buguruni, mmepita Karume, mmepita na sehemu nyinginezo nyingi. Hamkuona sehemu nyingine ya kwenda kuchimba dawa isipokuwa mitaa ya Twiga na Jangwani.
Tulipita mjini, tumetoka uwanja wa ndege, ni uwanja wa kimataifa, tukapita Tazara, ile mji umechangamka, nyumba nyingi, watu wengi, tukapita Karume yale yale, tukapita sokoni yale yale, lakini sehemu ya kuchimba dawa lazima kuwe kuna sehemu ya kujistiri.
Jangwani.
Pori. Kwa hiyo tukapata pori ambalo linaweza Jangwani. Sio umeelewa?
Kuna vifusi vya watu bwana.
Vifusi vya udongo. Maana yake ni sehemu ambayo unaweza ukajikinga kidogo na ukapata ladha ya kuchimba dawa vizuri. Na si wana Simba tulipata burudani ya kwenda kuchimba dawa pale.
Nimekosea, watu wanaenda kujenga uwanja pale.
Uwanja gani?
Uwanja wa Yanga Africa.
Sasa kama wanajenga uwanja lakini bado kuna pori. Sasa sehemu ya pori huwezi kujenga uwanja. Sasa kama wakishajenga uwanja ndio utajua jinsi gani ya kwenda pori gani ya kwenda kuchimba dawa. Lakini sisi katika matembezi yetu tupata sehemu ya kwenda kuchimba dawa, kupata break kidogo ya watu kuburudani, kunyoosha misuli, kutulia kidogo na kuanza safari ya kwenda kumalizia paredi letu.
Mnaenda kwenye Kagame Cup na watu wengi wanatazama kama ni miongoni mwa kombe ambalo mkilichukua tegemea kuiona paredi nyingine. Mmejiandaaje na una matumaini kiasi gani na simu ya Simba Sports Club?
Tunatofautiana, kuna vilabu vya mabonanza na kuna vilabu vya mashindano. Simba Sports Club tunaenda kushiriki mashindano ya kuandaa timu kuelekea klabu bingwa na kuelekea ligi yetu ya NBC pamoja na mashindano mengine yote ambayo Simba Sports Club msimu huu tunashiriki. Kwa mimi kwenda kushiriki Kagame ni maandalizi mazuri na wamechagua sehemu sahihi kwa sababu kuna timu kubwa kule zimeingia na mwaka huu kuna moto tunaenda kukiwasha tukiwa wenyewe na Tanzania tuko timu mbili kama sio tatu. Tumeona Singida yupo, tumeona KVZ wa Zanzibar naye naona anashiriki msimu huu, na sisi tuambie wana Simba laza inaanzia Kagame, alafu tutakuja kumalizia huko. Kila mchezaji ambao tumemsajili tunaenda kumuona pale.
Kabla tujaingia kwenye ngo ya klabu bingwa na ligi ya NBC.
Tuzungumzie hapa kwenye sakata zima la jezi sasa. Mnatarajia kuiona jezi ya Simba kwa kiwango gani? Lakini pia vile vile, je, heshima ambayo amewapa mzabuni wa jezi Jayrutty kwa msimu wa mwaka jana, mnatarajia pengine msimu wa mwaka huu kinakwenda kutoka chuma zaidi ya kile ambacho mtakachokwenda kukiona kwa msimu ambao umemalizika?
Kwanza niwaambie wana Simba wote, jezi inayotoka msimu huu ni jezi hatari sana. Haijawahi kutokea hata msimu mwaka jana ni mara 3 au mara 8 ya msimu huu. Ni jezi quality, ni jezi bora, na niwaambie wana Simba, manufaa ya jezi zetu ni kwenda kuisaidia Simba kupata wachezaji bora. Nunua jezi original, Simba tuchukue ubingwa. Nunua jezi original, Simba tuweze kupata mafanikio katika klabu yetu, tuweze kujenga uwanja. Unajua mzabuni ameweka wazi, anahitaji kujenga uwanja. Ameleta basi kwa kuuza jezi juzi, sio? Aleta Iliza. Mwaka mmoja tu. Endapo hata miaka miwili bado. Endapo atamaliza miaka 5, Simba tutakuwa mbali sana. Tutakuwa na ndege, tutakuwa na treni yetu ya mwendokasi ya umeme ambayo itaingia hapo SGR. Mwisho wa siku tutakuwa na kila kitu kwa mzabuni na wawekezaji wetu ambao tunao katika klabu ya Simba.
Umezungumzia kwamba mkipata jezi bora basi mtapata wachezaji bora pia. Kuna uwiano gani kati ya jezi bora na wachezaji bora?
Mchezaji bora hawezi kwenda kwenye jezi mbovu. Umeona hata wachezaji waliokuwa huko nguvu yao hiyo wanaitwa Young Africans. Wachezaji wengi wanakimbia kutokana na quality ya jezi pia. Msimu mwaka jana hakuna walichokifanya kwenye soko la jezi. Msimu huu anashindwa kuelewa wazindue au warudie zile zile. Sisi tuwaambie tu kwamba Jayrutty ameleta jezi, hajaleta nguo ya kuvaa. Ameleta jezi ya mtoko. Ukienda kukopa benki CRDB na jezi ya Simba unapata kirahisi tu, kwa sababu vigezo na masharti ni quality ya jezi. Jezi ya Simba itakuwa bora kwa sababu gani tunasema bora? Tumeona msimu uliopita hata mwana Yanga anakuambia hii jezi. Umeelewa? Hatukutengeneza jezi mara mbili mbili sisi. Tumebadilisha wadhamini tu. Lakini jezi ni ile ile, ni jezi bora. Kwa hiyo sisi tunampongeza Jayrutty na tunamwambia hakuna mwana Simba atakayenunua jezi feki msimu huu. Na hakuna mwana Simba anayetamani jezi feki. Kila mwana Simba kuwa mlinzi wa jezi feki. Ukiona jezi feki, kamata, tia moto. Kamata, peleka polisi. Jezi feki msimu huu hatuzihitaji kabisa. Kama mwaka jana tumezipunguza, mwaka huu hatuzitaki kabisa. Kila jezi original utaiona kwenye maduka husika ya Jayrutty, maduka husika ya Simba, maduka husika ya wafanyabiashara wadogodogo walioenda kuchukua jezi original. Ambazo jezi una scan na unaona kwamba jezi gani inakuwa bora zaidi.
Usajili wa Simba umekuwa tishio sasa hivi, mkusho na baadhi ya nyota kuelekea South Africa. Kaletso ametua winga ya kushoto, ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, na kuna baadhi ya wachezaji wanatajwa huku, mchezaji mwingine kutoka kwa mtani wako Young Africans Mwamnyeto anatajwa kujiunga na Simba Sport Club. Mnalipokeaje hilo, lakini pia unalionaje, unaonaje mwenendo wa usajili wa Simba?
Kwanza tuanzie na huyu winga Kaletso ni mchezaji ambaye atakuja kuwa top scorer wa ligi ya NBC.
Kaletso.
Kama amekuja huyu mchezaji wa kujiunga jiunga kawa na magoli 15, mtoto mdogo huyu kijana anakuja mwenye mafanikio na uchu wa mafanikio kuisaidia klabu ya Simba, tunaamini anaenda kuwa top scorer.
Yaani unasema unamaanisha
top scorer. Dube kasema, unajua ngoja nikwambie tu moja. Kama Dube katoka Young Africans kasema huyu yule anayekuja mwamba, maana yake hadi yeye kaimpreciate kwamba amwezi. Sasa iweje wewe mwandishi wa habari useme uwe na mashaka?
Kwani kumsifia mtu kana kwamba wewe haujui? Sio unampa credit kwamba anajua, lakini wewe unabakia ubora wako pale pale.
Mchezaji anayejua huwa asifiwi sana, huwa anazungumziwa. Yaani ukiona mchezaji anazungumziwa, nitajie, unajua mimi niwaambie kweli watu wa michezo wa msimu huu. Sijawahi kusikia mwandishi wa habari anaenda kuuliza jezi ya Yanga inatoka lini. Umeelewa? Sijaona mwandishi wa habari anaulizia usajili wa Yanga. Wenzetu wamekwama, hawana fedha ya usajili. Simba tuna fedha ya usajili. Yaani sisi sasa hivi walianza kulia, wao tunachukua wachezaji, ligi haijaisha, sisi tunachukua wachezaji, ligi inaendelea. Hiyo ni fedha. Yaani mchezaji aanza kutongozwa ikiwa bado. Yaani huwezi kumtongoza mke ikiwa tayari ameachwa. Kabla hajaachwa wewe unaanza kuimbisha. Yaani kwamba wachezaji hawajamaliza ligi, sisi tumeanza kuongea nao. Bwana, ukimaliza ligi tunahitaji huduma yako, tumeiona. Goalkeeper wa Pamba labda ndio tunakufikiria, tunahitaji huduma yako. Faisali ukimaliza huko kuna kuhitaji. Yaani mchezaji mapema anaanza kujua anaenda wapi.
Unaambiwa Faisal kumchukua labda wanachama mchange wote mweze kumlipa mshahara ambao anakabidhiwa ni wa nguvu sana. Hauliogopi hilo kufilisika Simba Sport Club kwa ajili ya Faisal Salum?
Tutawapa basi lile la pili lile ambalo wanatumia kuuzia jezi la Jayrutty. Tutawapa basi ili wasaidie. Ni Kiasi tosha cha kumsajili Faisal. Faisal ni mchezaji wa kawaida katika ligi yetu ya Tanzania. Tukisema Simba tunamtaka muda wote tunampata, kwa sababu hatuwezi kushindana na Azam. Ingekuwa tunashindana na Al Ahly, Mamelodi, Esperance ya Tunis, tungesema sawa. Lakini Azam ni timu ambayo inatangaza bidhaa na kutangaza kukimbia kimbia kustaafu ligi. Sasa siku akivunja wachezaji wao wote, hayo Faisal watamuuzia nani kama sio Simba? Wamesema msimu ujao wanaweza siingize timu. Haya, wachezaji wao wanamuuzia nani? Simba Sports Club tukimtaka Faisal dirisha hili, tuombe Mungu, kuna mambo tunamalizia tunaweza kumpata. Ukija kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, anatamani kuja Simba, kaomba sana kuja klabu ya Simba.
Nyie mnamuona anafaa?
Sisi kila mchezaji anayecheza Tanzania kwa maandalizi ya AFCON anatufaa. Kila mchezaji anayecheza Tanzania na mchezaji mzawa kwa maandalizi ya AFCON anatufaa, kwa sababu wale wameshindwa kumfundisha jinsi gani asijifunge, wameshindwa kumfundisha jinsi gani asiwasaidie. Sisi Simba ni chuo, tutamfundisha, tutamwelekeza, hatojifunga tena. Dawa ipo Simba.
Bakari Nondo
Tunamwandaa ili ya AFCON asije akajifunga. Maandalizi mazuri atayapata Simba, awai mapema, hata bure aje. Yaani kama atashindwa kumnunua aje aombe kucheza kwa wanasemaje yule mtu akienda kufanya field Free agent.
Free agent.
Field. Naomba field nijitolee kujifunza.
Nijitolee.
Si ndio? Na mimi naomba aje ajitolee.